Msongo wa mawazo wa muda mrefu au stress husababisha kuzorotesha afya yako, na jambo hili kila siku zikienda mbele, kama bado unakuwa unakabiliana nalo, ndiyo njia mojawapo ya kukaribisha magonjwa mengi, hususan ya moyo, presha na yale mengineyo yanayoambatana na vitu kama hivyo. Tuwe na tabia ya kufanya mazoezi ya breathe in and breathe out. Hii itakusaidia zaidi kuweka mapigo yako ya moyo sawa, vile vile kuimarisha afya yako katika mwili. Stress ni mojawapo ya jambo ambalo linavunja nguvu za fikra na kutenda mambo mengi ambayo yatakuwa na maslahi katika maisha yako ya kila siku. Kuwa na fikra njema kila wakati kunasaidia zaidi kukimbiza na kutokomeza kabisa misongo ya mawazo ama stress. Furaha inaanzishwa na wewe mwenyewe, na usikubali kukaribisha maudhi katika moyo wako, na jaribu kudhibiti hasira zako ili uepukane na msongo wa mawazo. Kwa mengi zaidi kama haya, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali na tips mbalimbali za siha wala afya katika Saleh Marike Channel na hapa TikTok ya Saleh Marike.